Hivi karibuni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda alitoa tangazo ambalo limetrend sana kutokana na engo yake yenyewe. Alisema kwamba ana mpango wa kuanzisha database, taarifa fulani katika sehemu moja ambapo itakuwa na ndoa zote zilizopo kwenye mkoa wa Dar es Salaam ili kupunguza utapeli wanaofanyiwa wanawake kwa kudanganywa kuolewa. Kwamba hiyo itasaidia watu kujulikana kwamba huyu ameolewa ama huyu ameoa, ndoa hii inahusisha watu hawa. Database hiyo itahusisha usajili wa ndoa zote ili wanaume waliooa waweze kubainika na kuwanusuru wanawake wasitapeliwe na kuumizwa mioyo kwa kutegemea ndoa. Alisema kwamba pamoja na database hiyo atatumia pia mkutano wa SADC kupata uzoefu kutoka nchi zingine kufahamu namna gani wanakabiliana na utapeli wa aina hiyo. Lengo lake zaidi ni kuhakikisha kwamba wanawake, wasichana hawatapeliwi na watu ambao huenda tayari ana ndoa lakini anaamua tu kutembea naye na mwisho wa siku anakuja kumrubuni na kumvunja moyo. Kwa hiyo lengo lake ni kuwasaidia wanawake wanaotapeliwa. Sasa hii imetrend sana, si tu Tanzania bali duniani kote. Mashirika makubwa yameandika taarifa hiyo ambayo ni ya aina yake. Nimepitia baadhi ya stories zimeandikwa kupitia CNN, The Telegraph, mpaka The Shade Room wameandika katika akaunti yao ya Instagram ambayo ina zaidi ya watu milioni 16, followers milioni 16. The Independent, Fox News ya Marekani. Yani ni habari kubwa sana kutokana na aina tu ya uamuzi huu ambao umechukuliwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Na hii sio mara ya kwanza kwa Makonda kuingia katika headline. Unakumbuka aliingia pia baada ya kutangaza vita dhidi ya ushoga Tanzania, taarifa ambayo kikweli ilikuja kuleta mtikisiko mkubwa duniani na baadhi ya nchi zikasema kwamba zinasitisha msaada Tanzania na vitu kama hivyo. Lakini baadaye waziri wa mambo ya nje wa hapa Tanzania akaja kusema kwamba huo sio msimamo wa serikali. Lakini pia mwaka jana mwezi wa 4 Makonda alitoa agizo jingine kwa wanawake wanaodai kutelekezwa na wazazi wenzao kufika katika ofisi yake ili wapate kusikilizwa, na wengi walikwenda pale na sijui lilifikia wapi. Lakini sasa hivi ndo hili la kuanzisha database ya ndoa za Dar es Salaam ili kuweza kubaini matapeli wa mapenzi, kuwasaidia wasichana wasiumizwe mioyo yao.